Akasema unajua, akaambia shekhe, mimi naitwa Dunia, huyu alikuwa anataka kunioa, akanipeleka kwa mfalme wake, mfalme akanigeuka ananitaka mimi. Dunia huyu anaeleza. Shekhe akasema alhamdulillah, mashaallah. Mwenyezi Mungu anajua kuleta khairati. Alhamdulillah. Hii ni neema kutoka kwa Maulana hii. Alhamdulillah. Unaona? Eh? Sheikh akasema basi hii inanifaa. Unajua kwanza mimi nikipeleka dhikri, astaghfirullah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ili chombo kinanifaa hichi. So yafanyaje? Akaanza kusema mfalme, unajua kusoma dua sijui, kuswali sijui. Na wewe kijana, alhamdulillah mimi naenda msikitini, mbona mnaninyanyasa changu? Ah. Sasa hapa ikakuwa ni mtihani. Dunia akasema sasa naona shekhe ananitaka, mfalme ananitaka, naona ananitaka. Mambo ni mawili, mambo ni mawili. Dunia akakaa chini akamwambia sasa iko hivi. Mimi nataka nitoke mbio. Ni dunia inataka kukimbia sasa. Yule atakaye nishika basi ndo mume wangu. Kazi rahisi sasa. Sasa wakapangana bwana. Mfalme mbele, shekhe nyuma. Mfalme mwenyewe ana kitambi, shekhe nyuma naye na kanzu lake nyeupe. Kijana yule mfugaji naye ako nyuma anakuja. Sasa mfalme akakimbia na ile kitambi kidogo chini, pa! Akaanguka. Hiyo tayari dunia ashamwacha ya kufaulu. Akakuja shehe na kanzu yake ndio huyo mbio, akateguka chini, pa! Akabakia yule kijana yule mwenye alikuwa malishoni. Kijana anakimbiza dunia mpaka saa hii hajamshika. Mimi sijui kama alimpata ama hakumpata. So, kitu nataka uelewe hapa ni moja. Hii dunia hakuna hata siku moja tutakuja kufanya nini?
Kuishika.
Kuishika. Inatuhadaa tu. Tutakuja kukimbia, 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 lakini mwishowe tunatoka, tunaacha mambo inaendelea. So tunafaa kufanya nini? Kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale ya kheri. Are we together?
Yes.
Lakini kwanza tuangalie tabia zetu na sehemu tunayokaa. Dunia isikudanganye. Hii hesabu ya 99 si mzuri. Sawa sawa. Mimi napenda visa sana, ni nyingi lakini siwezi malizia leo. Inshallah, sawa sawa. So kwa hiyo tujitume sana katika mstari wa mbele wa kukimbilia katika sala. Usingoje shehe akufate. La muhimu na la msingi tutafute elimu. Sawa sawa. Wewe ni binadamu. Utatoka, utatembea, utaulizwa fulani bin fulani, mimi ni Muislamu. Alhamdulillah mimi ni Muislamu. Unaitwa nani? Muhammad. Muhammad ni nani? Humjui. Unaitwa Yusuf. Yusuf ni nani? Humjui. Unaitwa Jafar. Jafar ni nani? Humjui aslan. Na ndio maana yake unapata sasa na wale wanapata sehemu ya kuweza kukuponda. Sasa hivi propaganda ni nyingi. Unasikia Waislamu wale hawafai. Kwanza sasa hivi upande wa Ahlul Bait na pande ile nyingine huko tutajua polepole. Lakini unapata sasa ni vita kidogo kidogo, mara wewe ni Muislamu, kwa nini nguruwe ilimuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Kwa nini mnavaa kanzu? Wewe ni Muislamu? Kwa nini mnaswali? Unaona maswali kama haya. So ni vizuri tutafute elimu ili tuweze kuinusuru jamii yetu na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na baraka za siku hizi tukufu za Ijumaa atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuzitafuta elimu ili tuweze kujielewa na kuweza kujifahamu. Sawa sawa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na baraka ya siku hii tukufu ya Ijumaa, basi ajalie katika kijiji hichi cha Mukuru kwa Njenga tuweze kupata Waislamu wengi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na siku hii ya Ijumaa tukufu. Mukuru kwa Reuben, afwan. Tuweze kupata Waislamu wengi katika Mukuru kwa Reuben. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule yeyote aliye na matatizo, basi kutokana na baraka ya siku hii tukufu ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu amfanyie sahal mambo yake yaende. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule yeyote ambaye anaumwa, maradhi imeshindikana, madawa ipatikane, kutokana na baraka ya siku hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie aweze kupata shifa ya haraka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana